Tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia Mohamed Dewji ambaye alikuwa ametekwa kuanzia tarehe ile 11 usiku mpaka usiku wa kuamkia leo amepatikana akiwa hai. Na sisi mara baada ya kupata taarifa hiyo niliwakusanya vijana kutoka kwenye command post ambayo tulikuwa tumeiweka pale Mburahati, kituo cha polisi, tukaanza ufuatiliaji wa kulithibitisha hili. Kwa hiyo nimefika eneo hili, nimeingia ndani, nimeongea naye, ni mzima wa afya, na anachoeleza kwamba tangu alivyotekwa alikuwa amefungwa macho ili asiweze kuona, lakini walihakikisha kila wakati amefungwa mikono na miguu kuhakikisha kwamba hapati fursa yoyote ya kufanya chochote. Lakini pia anasema walimsimamia sana katika swala la kula, walimtaka na kumuuliza anakula nini, kwa hiyo kila alichohitaji walimletea. Hata alipotaka kusita kula walimlazimisha, walimletea. Hata alipotaka kusita kula walimlazimisha ale. Kwa hiyo anasema kwamba katika hilo wamemtendea vizuri, lakini mwisho anasema sababu ya msingi iliyopelekea yeye kutekwa ni fedha. Walikuwa wanataka kudimandi hela. Lakini pia anaeleza kwamba walikuwa na hofu ya kumpigia baba yake, kila akisema mpigieni baba, mimi niko huku. Ningeomba ili kuthibitisha kama hata hutaona ni shida, ufike hapa ili uweze kuonekana kwamba uko mzima. Pole sana, pole sana. Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Kuja kote huko.
lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Jeshi la Polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako. Asante sana. Basi ni hilo ambalo nataka nithibitishe, na kila mmoja amemuona ana afya njema. Amejiunga na familia. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema Watanzania watulie. Tutaendelea sisi kukamilisha ya kwetu. Lakini ninachokisema ni kwamba tunamshukuru.
Ye hapa vina viishi, nipo ndani ya kamera ya mwandishi, I'm a photographer, kamera mwandishi, keep watching.